Ndugu wa Tanzania wenzangu, niko hapa maeneo ya Kibamba hospitali karibia na kanisa la Katoliki linalojengwa huku kwenye sehemu ya umeme ya gridi ya taifa, mnaweza mkaona huku. Lakini sasa nilitaka mshuhudie jinsi mifuko ya Rambo ilivyochafua mazingira katika eneo hili. Ni uchafuzi mkubwa ambao kwa kweli hauna kipimo, lakini mamlaka zinazohusika nafikiri ziko kimya wakati watu wanaendelea kutupa hapa katika kinyume na taratibu za utupaji wa takataka. Sasa mkichunguza ni eneo kubwa limeathirika, ngoja nitaonesha kwa kidogo, lakini kama hapa inaonekana wametupia hivi karibuni, na utakuwa unaletwa na watu wa maguta pamoja na magari yanamwaga hapo, kwa sababu ukiona unaona ni kuna matairi ambayo yamepita katika eneo hili. Ni eneo kubwa limeathirika, lakini mamlaka zinazohusika hazijachukua jitihada zozote kuzuia uharibifu wa mazingira wa namna hii. Sasa hii mifuko ni hatari kwa sababu ukiangalia mpaka kule kanisani kule inalojengwa itafika tu, kwa sababu inaweza ikachukuliwa na upepo. Kwa hiyo imekava eneo kubwa sana, nafikiri mnaweza mkaangalia na mkashuhudia jinsi uchafuzi wa mazingira ulivyo hapa. Lakini taka nyingine kama nilivyowaelezea ni nywele hizi bandia rasta. Hizi zimetamalaki katika eneo hili, unaweza ukaona za rangi, wanawake wanapendeza, lakini dakika ya mwisho tu ina utaratibu mzuri wa namna ya kuzitupa. Na nguo za polyester zimo humu. Sasa kwa kifupi ni kwamba uchafuzi kama huu wa mazingira ni hatari, ni hatari sana. Kwa sababu hivi kama watu wanaweza wakatupa hapa na wakazalisha hizi taka ngumu sana sana za aina ya plastiki na rasta tulizoziona, basi ili maeneo mengi ya Dar es Salaam yataathirika. Chunguza vizuri taka nilizozisema, fikiri utaziona hapo. Ndio hivyo Kijoka nimewaletea ili muone nyewe wenyewe. Jambo la msingi ni kupunguza ubebaji wa hii mifuko. Ukienda dukani unanunua chenza moja na kuwekea kwenye mfuko, unanunua sukari kwenye mfuko, kila kitu nabeba kwenye mifuko. Nafikiri tupunguze matumizi ya mifuko hii kwa sababu haina tija, haiozi kwa haraka na inaharibu mazingira. Sasa huku ni viwanja vya watu nje ya grid na wajaanza kuishi. Sasa wakija hapa wataathirika kwa namna moja au nyingine. So nashauri basi hii mifuko msibebe jamani, bebeni kidogo. Chenza moja mfuko, chumvi mfuko, kila kitu mfuko mfuko. Nyumbani naita mifuko mingapi? Tuache haya mambo bwana, tutunze mazingira yetu ili na yenyewe yatutunze. Hiyo ndio inaitwa sustainable care of environment. Hii clip umeletewa na Kijoka na nitaleta series nyingi za namna hii kuonesha uchafu wa mazingira na maeneo ambayo yameachiliwa kutupa uchafu bila kuwekewa jitihada zozote na mamlaka zinazohusika. Asanteni sana. Bye.